Happy New Year guys, it's 2019. Na hope manze mlikuwa na Chris Deadly. Happy New Year yenyu pia mliweza kucross pale tarehe 1 imekuwa fiti. Sisi mmeshatupata hapa 7:30 kama kawaida masaa zetu, na kama ni 2019 unajua show imekuwa bigi na imekuwa better. Social experiment ndio tutakuanza nayo, na leo tunaanza na story ya pake ama ukipenda utaita do. Tunaingia pale kwa street, demu wetu June Ashnam pia wanachangamkia watu pale, wanatafuta mtu anaweza wapiga so moja. Tutakuwa na between boy na huyo Dranya na hatapigwa hiyo pake. Let's see how this goes manze. Mwaka mpya, mambo mpya, vitu mpya, show kubwa.
Spare part.
Eh, ni do ngapi?
Eh?
Ni do ngapi?
Na need so tu nifike home. Hata 100 tu iko sawa ama 50.
Umeibiwa wapi?
Nikiwa huko Tom Mboya. Habari zenyu? Naweza ongea nanyi kidogo tu tafadhali. Tafadhali.
Siongee na
Naomba fare tafadhali, nimeibiwa vitu huko chini town na sina kitu ya kufika home. Hata 100 tu iko sawa ama 50.
umeibiwa wapi?
Nikiwa huko Tom Mboya.
Na nani?
Nimesnatchiwa vitu nikienda shule Nairobi Uni.
Ukienda wapi? Wapi? Nairobi University?
Naweza nisaidia tafadhali?
Eh? Uko na 50 bob nipatie?
Yes.
Hmm?
Yes.
Unaishi wapi?
Naishi Umoja.
Hmm?
Umoja.
Umoja gani?
Umoja One Market.
Hmm. This is what I have.
Okay. Naweza ongea na nyinyi please? Please. Nimelostisha vitu zangu, nimeibiwa na need so tu nifike home.
Sina saa iko chini.
So tu.
Really?
So, ama 50 nifike tu home. Asante. Thanks. Hata imezeeka iko sawa. Asante.
Unaishi wapi?
Naishi Emba.
Eh.
Eh. Please.
Sawa.
Haya, thanks.
Ngapi?
Hata 100 ni sawa tu.
100. Eh, unaitwa nani?
Naitwa Karo.
Unaishi wapi kwani?
Umo.
Umo?
Eh.
Umeibiwa sahi ama?
Niliibiwa about 2 hours ago. Thanks.
Ah, hamna shida.
Haya.
Ha?
Kidogo tu. Nimeibiwa tao huko chini. Naomba tu fare.
Saidia lakini
Ngapi?
Hata so,
Niko na 100 lakini 50 tugawanya tu, tuna share 50-50, sawa?
you what? Ni sawa tu.
Eh, asante.
Haya. Asante.
Bye.
Haya. Nimeibiwa, naomba tu fare kufika home.
Ne?
Fare kufika home.
Oh, mia tu. Uko na fare? Naweza mpatia kitu.
Hata 50 bob tu.
Anasema ameibiwa. Na anataka fare. Mpe 50.
Asante. Nimeibiwa vitu tao, naomba tu fare.
Fair.
Eh.
Maybe up.
Tom Mboya nikikam chuo.
Like situation. Honestly.
Yes. 80 bob. Thanks.
Like you're serious, it's not like here, like downtown.
Yeah. No, downtown.
And have you reported?
Eh. That's where I'm going. Asante.
Very sorry. Yes. Get home safe.
Thanks. Okay. Sorry, I've lost my belongings and I don't have any fare to get home. I just need 100 bob.
Kuliko na chwani, niko na chwani.
Please.
Ah? Haitaji how much?
100.
Uko na 50? Utamsaidia na hiyo 50 ingine?
Yeah. Excuse. Niaje buda? Uko fiti? Hebu dakika mbili tunaweza ongea? Ati? Ah, kidogo kidogo unaweza saidia mwanaume mwenzako tusikie. Eh? Haya, sawa. Tunaweza ongea kidogo? Ah, kidogo tu. Niaje buda?
Uko fiti? Uko na haraka? Nataka tubonge kidogo. Nacheki nimetoka Mombasa saa hii na nataka kwenda hivyo side ya Umoja. Na anko wangu amezima simu na sina fare. Unaweza nijenga na kaso hivi?
So, mi sina do.
Eh?
Sina do.
Eh.
Do yenye nilikuwa nayo nimetumia kabisa.
Eh?
Do yenye
Umetumia? Lakini hata ukinitumia kwa M-Pesa, unaweza nitumia tu. Alafu niende nika withdraw. Nitumie tu hata kama ni kaso.
Kwa M-Pesa hakuna pesa.
Eh. Sasa utaendaje home?
Mimi yenye nimebaki nayo ni 30.
Ni 30 bob. Unaweza nijenga?
Hiyo 30 bob.
Eh.
Hiyo ndio naenda nayo kwa nyumba.
Nimetoka Mombasa saa hii eh. Nimeshukia gari hapo chini. Na nataka kwenda home. Sina do, sina fare. Unaweza niokolea kaso?
Mimi niko mbaya zaidi.
Hmm? Ah, unaweza nitumia hata kwa M-Pesa. Tuma tu hata kwa M-Pesa.
Niko mbaya, hata sina bado.
Ah. Naja buda. Naja buda. Uko fiti? Unaweza ongea kidogo? Ah, kidogo tu. Tafadhali tu. Kama tu tuongee. Nimeshuka gari hapa. Alafu nataka kwenda hivyo Umoja, mwenye namuendea ashiki simu. Unaweza niokolea na kaso hivi?
Leo niko pabaya.
Eh?
Leo niko pabaya.
Eh.
Singekataa but leo
Basi nitumie kwa M-Pesa.
sina M-Pesa.
Hauna simu yako ina M-Pesa?
Sina M-Pesa, niko na M-Pesa but sina kakitu.
Oh, sawa basi.
Ningekuwa nayo ningekuwahi. Leo ni kubaya.
Ni sawa. Haya, ni sawa. Ade, naje? Tunaweza ongea dakika mbili? Dakika moja tu. Eh? Dakika kuongea tu. Eh? Kuja tu tuongee. Uko fiti? Si tuongee dakika mbili? Naomba usaidizi kidogo eh. Nimetoka Mombasa, nimeshukia gari pale, alafu mahali naenda Umoja kwa budangu, simu yake iko off. Unaweza saidia na kaso? Kaso tu. Eh? Come tu. Eh? Nimetoka Mombasa sasa hivi nimeshukia gari pale, nataka kwenda Umoja na sina fare. Mnaweza niokolea kaso? Kaso tu hata chwani chwani basi.
Nikamwambia bro, sikiza. Heart yako iko wapi? Iko nje ama iko ndani? Kama iko ndani, shuka tu ndani, uchukue.
Wewe mwenyewe unasemaje?
Mimi nasema as in wakwe tu.
Ndio huyu, ndio huyu hapa.
Na niko na imani ka Abraham. Shetani amejaa juu niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu. Shetani amejaa mimi niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe niko na zigwembe.
Ni aje? Karibuni kwa Celebrity Ambush na tuko na mzito mwenyewe hapa, Bruce Newton.
Yes, bro. Vipi?
Inakuwaje? Salimia watu, salimia watu.
Niko poa sana. Ni aje wase? This is Bruce Newton, Mr. Bazukizo, Mr. Zigwembe. Yes.
Yeah. So leo hii episode kwa show yetu tunakuwa tunapatia nafasi watu kumeet na fans wao na pia critics.
Yeah, true.
Uko tayari kumeet fans na critics?
I'm so ready. I'm so ready, ninaongoja.
Okay.
Acha nisikie at least wase ni nini wanafikiria, ni nini wanataka pia. Yes.
Ushai get chance ya kumeet critic wako hata mmoja?
Wengi. Wengi, especially for my type of music.
Show me. Okay.
Kuna a lot of people don't understand what I do because of the way I do it.
True.
To them, wanaona it's different and it's not godly because of the approach that I have, that it's different from ile approach wamezoea.
True. So ile nye tuseme ule critic ashai stand out, ukaona yenyewe huyu ameitoa kwa roho, huyu hii ni chuki seriously. Alikuambia kitu gani?
Kuambiwa tu unafanya kitu, unajua hakuna kitu mbaya kama unafanya kitu God alafu unaambiwa kitu si ya God. I think that is the worst.
Oh, manze, na umeidedicate.
When you tell me that unashindwa haki ya nani, then nafanya for what purpose?
So hii show nikakupata nafasi ya kumeet hawa wasee personally na hope uko tayari emotionally na in case kukuwe na noma nini nini.
I'm so ready. Ah, unajua whatever una hear ndo at least you grow from what you hear.
Kweli kweli.
So hiyo ndio itanijenga pia. Ukizoea kuambia vitu poa hautaacha grow.
True. Sawa sawa. So Bruce Newton ndio tunaingia naye hapo tuone venye mafans wanataka kusema. Ako ready. Let's see how this goes. So leo tunaongea kuhusu gospel music ya Kenya.
Na tunajaribu kuiangalia compared to kitambo, the old school na the new school, venye inazidi kugrow, unaionaje?
It is more of a business that you're doing. Hatufanyi kazi ya kueneza injili. It is more of a business tunafanya kwa hii gospel music.
Okay.
Na kama saizi I think imekuwa so modern that kama it is more of kama tuna venye tuna dance instead of someone bringing the message to God, the message ina come inapotea, unaona?
Inapotea.
So instead of mtu akigroove kwa hiyo music, instead mtu ana groove to kusifu Mungu wake, anasifu, anakuwa ako more ame indulge more into the dance than the
Oh, okay. Umemshasikia huyu msanii anaitwa Bruce Newton?
I heard of him.
Yeah, Bazokizo, Sigwembea Yesu.
Yeah. Oh, that's Bruce. Okay.
Yeah.
Sorry.
So, what's your opinion about his music?
I find his music deep. I find his music deep. Do you know why? Okay, as much as the terms kuembe and all that. You know, the other day I was making a joke, nilikuwa nasema next utasikia kuna song inaitwa My Eyebrows ama like kucha.
My bros. My bros za Yesu.
You know, like it's becoming such a, I find it playful. Naona ni kama sometimes as much as we want to, unajua ukienda studio unaambiwangwa relate with the audience.
Okay.
But you see in that point of relating, if kama kuna mtu kabisa kabisa hajui mambo za God, hata kama tunamvutia hivyo, we might just not really deliver with that kind of content.
Guys need to go to the scriptures. Guys need to get the scriptures right. No, when you talk about the gospel music, you're talking about God.
Yes.
You're talking about the Holy Spirit. You're talking to communicating not only to the person, the physical person, but the spiritual person in you. Such a way that when you sing this song, unasikia yenyewe, I'm talking to God. Even when you're dancing hii ngoma, unasikia yenyewe hii ngoma na dance ya God. Lakini hizi vitu zingine zinatoka some moves, you're like, this guy, nimeona, I've been following him. Mpaka I'm in the point, I'm feeling like switching off my, yes, I'm switching off my TV for my kids.
Bruce Newton. Bruce Newton.
And it is like, wow, okay, this is just too much. You good, you guy, if you want to go to secular, kindly have that space. Leave the gospel.
Braz Newton amefanya kazi poa sana, unaona? Amefanya kazi poa by kuincorporate hiyo dance kwa the music. But pia as much as una incorporate the dance, Braz Newton as much as ana incorporate the dance, anafaa asisahau the gospel part of it.
Bruce Newton.
Unacheki?
Okay.
Ile the mtu akisikiza anasikia naweza banju hii ngoma, but at the end of the day nikiwa kwa bed hivi nisikie hiyo ngoma nasikia tu kusifu God. Unaona? Sisikii kugroove tu kwa hiyo ngoma.
Aeke watu.
Okay, word. Unasemaje hiyo ngoma yake ni gospel ama si gospel?
Na inalingana na audience wake.
Wewe kama nini? Wewe mwenyewe unasemaje?
Mimi nasema as in wakwe tu.
People to listen.
So given a chance to advise him, tuseme Bruce ndio huyu hapa, what can you tell him?
Bruce, can we have you now, as much as umefikia now the whole stream, what about coming down to now really connecting with even the older generation and you hear what they have to receive from you?
True.
Yeah, because at the end of the day, you have a mission. And I'm sure hata kama you're a youthful singer, I would try and do something that will reach out to a grandma, nini, because at the end of the day, as long as you're on that platform, there's generally the whole nation that you, or the whole generation that you have to
Nikamwambia bro, sikiza.
Mm. Mm.
Heart yako iko wapi?
Mm.
Iko nje ama iko ndani? Kama iko ndani, shuka tu ndani, uchukue scriptures, usisome pole pole, then useme pause.
Mm. Mm.
Nime understand gospel.
Ndio huyo hapa.
Ni poa by the way.
Eh?
Ni poa.
Ni poa.
Ni poa nimekumeet.
Yeah.
Asante hata mimi.
Mpaka saa zingine music moves zako mpaka nasikia vile watu wanafanya, I'm like, okay, you guy, uko scriptures ama uko outside?
Mm.
Given a chance naweza mwambia let's stick to the gospel yenye iko, unacheki, let's stick kwa ngoma, main aim yetu ikuwe more of the gospel, unaona?
Mm. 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 Ndio huyo hapa.
Ah, ndio hiyo. Ah, niaje msee? Uko fiti?
Ila vizuri sana.
Mm.
Unacheki? Haina worries, haina worries.
Eh, what is it? Kweli kweli.
But unacheki
Tuambie, tuambie.
Mm.
kwa the music ukidu hiyo music, make sure ni the gospel unafanya zaidi.
Mm.
Ni, I mean, ni injili ndio inapeleka sana, unacheki?
The word. Amen.
Si ile dance mtu tu anacheki anaona, ah, mimi nasikia tu kudansi ngoma, anasahau the words zenye ziko
Ni kweli.
Usikie nasemanga kanipa nguvu kama Samson.
kwa ngoma.
Kanipa nguvu ka Samson, hiyo sikatai. But unachikiwa kanipa nguvu ka Samson. Mi nikisikia hiyo ngoma, nishasikia hiyo ngoma mara mingi sana. But nikisikia hiyo ngoma nitaanza kufikiria ile dance alichezaje.
Oh.
Unacheki? Haitakuwa ile atakuwa tu unless sasa usikize, unless wewe ni ule msanii ya hebu nisikie hizi words. But because kama wewe si ule msanii wa kusikiza words, wewe si lyricist, wewe ni kubanju tu, utakuwa tu unabanju.
But unajua
Ndio huyu, ndio huyu hapa. Kuja, kuja, kuja. Come, come. Come, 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 come. Come useme, come ujitetee.
watu wakipewa opportunity, watu wanaweza kusengenya haki ya nani.
Ali? Kweli, kweli. Ada.
Tunasema tu ukweli.
Sawa tu.
Tumesema tu
Haya, sema.
Mungu anawaona.
ukweli.
Sema, sema.
Sawa, sema.
Mimi naweza hii pia inarekodiwa.
Nasikiza mimi.
Ya, asha kamaliza.
Cheki ushakata sio?
Yeah.
Asema ashakata, ashakata.
Ah, huyu wacha
Asha, we kuja.
Ashakata. We kuja bana. We sema tu.
Wewe si ulikuwa unasema? Si ulikuwa unasema saa ile, endelea.
Mimi naweza kuambia ukweli kulingana na mimi.
Sawa.
Mimi ni mtu na study Bible.
Yeah.
He's here.
Hi!
Hello.
Hi! I have longed to meet you for, I promise you, for the longest time.
How you doing? Yeah.
Nasema hivi ati tuko hapa.
Hallelujah. Nasikia. Yesu ni Bwana.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, Yesu ni Bwana.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Let me tell, aki nimekudiscuss. I think like 2 weeks ago, I was like, this guy, naweza taka kumeet huyu msee.
Yeah. Mungu ndo huyo. Unaona?
Ndio huyo hapa sasa.
You bless me with your music.
Prophecy. Thank you.
And like I said, siku nilihave kuresearch sana.
Thank you so much. Yeah.
I wish nilirekodia video, nimechezesha Wahindi siku leo.
Yeah. Huyo niko hapa na huyu jamaa amevaa check. Anataka kuniibia simu.
Nataka kuibia simu. Are you crazy?
Kia anasema kwa wapi? Halo? Uko wapi? Niko hapa Jeevanjee. Niko hapa na mtu anataka kuniibia simu. Huyu mtu niko naye hapa anataka kuniibia simu. Amevaa koti ya white. Anataka kuniibia simu. Huyu jamaa niko naye hapa anataka kuniibia simu bana. Munisaidie. We boss, unataka kuniibia simu? Ni aje? Nakuulizaje? Kwenda Kenyatta Avenue ni wapi? Hebu kiasi, ngoja kiasi. Halo? Niko hapa Jeevanjee, unaniona? Niko hapa na kijana mwingine anataka kuniibia simu. Huyo amevaa kofia. Ananiibia simu, anataka kuniibia simu. Halo? Niko hapa Jeevanjee. Niko hapa na jamaa fulani anataka kuniibia simu. Huyu mwenye amevaa nini amebeba bag ya white. Anataka kuniibia simu. Munisaidie bana. Anataka kuniibia simu haki. Anajifanya ni kama ananionyesha direction, sijui eti ananiambia niende huku lakini ni simu anataka kuniibia. Niko hapa Jeevanjee. Niko na madam fulani hapa anataka kuniibia simu. Ananidanganya ni kama ananionyesha direction kumbe anataka kuniibia simu. Huyo kana pepa bag ya blue. Anataka kuniibia simu. Mbona unataka kuniibia simu? Kenyatta Avenue kwa pande gani?
Eh?
Kenyatta Avenue.
Teremka hivi straight. Utakuta hiyo junction inakwenda hivi.
Hata ndio huyo ananipigia. Halo?
Teremka.
Niko hapa Jeevanjee, unioni? Huyo niko hapa na huyo jamaa amevaa check. Anataka kuniibia simu.
Nataka kuibia simu. Are you crazy?
Huyu jamaa bana kari. Ha?
Unasema nani anataka kuibia simu?
Halo?
You are saying you want to be stealing your phone?
Halo?
Are you crazy?
Nasema halo? Umeniona? Hapa bana karibu ningeibi. Ha? Hebu kidogo tu.
Twende, twende.
Karibu aniibie simu.
Twende.
Amenishika sasa ananishika shika.
Twende, twende polisi pale.
Anataka kuniingia kwa mfuko wangu.
Twende pale polisi huko kwa sema nani anataka kuibia simu. Una hata adabu unakuja kuibia simu.
Halo? Hello? Ona, Kenyatta Avenue unajua paliko? Kenyatta Avenue. Aje.
Hii pale ile gari inaingia pale. Hata ndio huyo anapiga. Dakika tu moja. Halo? Niko hapa Jeevanjee ndio naonyesha pale yuko. Niko na madam amevaa red. Lakini anataka kunibia simu. Anataka kunibia simu. Hata ndio huyo anapiga. Just a minute. Hello? I'm here at Jeevanjee. Niko hapa na huyu jamaa mwenye anataka kunibia simu. Huyo amevaa white. Anataka kunibia simu. Kenyatta Avenue unaendaje? Nitakwenda Kenyatta Avenue unaendaje?
Unateremka na hii road hii,
Bora ndio hata ndio anapiga. Halo?
alafu unaenda kupanda hivi.
Niko hapa Jeevanjee. Umeniona? Niko hapa na jamaa fulani anataka kunibia simu. Huyo ako na bag. Wewe mbona unataka kunibia simu bana? Kenyatta Avenue.
Just hivi kama pale Naivas.
Kuna Naivas wapi? On my left. Hebu dakika moja. Ndio anapiga. Halo? Na direct niko hapa Jeevanjee. Na huyu jamaa anataka kunibia simu. Huyu jamaa niko naye hapa ananibia simu pale. Hata ndio huyu anapiga. Dakika tu moja. Halo? Niko hapa Jeevanjee. Na huyu jamaa ako hapa, uone huyu jamaa mwenye amevaa checked. Anataka kunibia simu. Huyu jamaa anataka kunibia simu bana. Nini Kenyatta Avenue iko wapi hapa? Kenyatta Avenue. Yes. Pale zile gari zinaingia pale. Hata ndio huyo anapiga. Halo? Niko hapa Jeevanjee. Niko hapa karibu na huyu jamaa mwenye ako na check anataka kunibia simu.
Ukosane na nani? Unafikiri unaogopwa?
Tutakosana na wewe? Si utoke nje basi, toka nje.
Umeona wangapi?
Toka nje tumalizane basi. Toka nje.
Hiyo ndio ukora unakuja.
Vipi?
Kwa
Umepata change?
ya
Si nilikupatia, nilikuachia 1K. Nilikuachia 1K.
nini?
Nikichukua credit.
Alafu
Alafu ulikuwa unipatie 900.
sio hapa,
Wewe wacha mambo yako bana.
sio hapa,
Ni hapa, kwani mimi ni mjinga?
huku niwachie mimi.
Mimi ni mjinga. Unataka kusema mimi ni mjinga?
Medium inawezekana medium big.
Nipatie change yangu boss, tusisumbuane.
Ya nini?
Nipatie change yangu tusisumbuane.
Hapa mtu atokagi akaacha pesa hapa.
Uliniambia una change, nienda nitembee nirudi.
Mimi hata sijakuona, kukuona peke yake.
Ati? Tusizoeane boss.
Hata mimi tusizoeane na wewe.
Nipatie change yangu, tumalizane.
Change yako ya nini?
Tumalizane kwa uzuri.
Ya nini?
Nani tutakosana?
Uliwacha change unanijuaje?
Tutakosana boss. Tutakosana.
Hapana baya.
Tutakosana.
Hapana baya.
Toa do yangu, toa change.
Hapana baya.
Nipatie change yangu.
Wewe, kama hiyo ndio kazi unafanyaga, unafanya na mtu baya.
Nipatie change. Ati kazi? We, boss.
Unafanya na mtu baya.
Nitakunyanyua hapo, nitakunyanyua hapo ndani.
Unafanya na mtu baya.
Nitakunyanyua hapo ndani boss.
Hiyo kazi unafanya na mtu baya.
Nipatie change yangu, tumalizane.
Ai ai.
Mimi nitaenda na hii kitu. Nipatie change yangu. Boss, nipatie change yangu tumalizane.
Unataka kwenda nayo wapi?
Taenda nayo mpaka unipatie pesa yangu bana.
Unaenda nayo wapi hiyo?
Wewe utanipatia change yangu ama unipatie? Hivyo ndio uniambie, ndio kitu mimi nitakusikia. Si nilikuachia 1000 asubuhi ukasema nikipiga raundi. Sasa umesahau?
Hiyo kama umetafuta mtu wa wewe, wacha hiyo ukora yako, leta hiyo kitabu.
Ah, boss bana. We, hii sikupatii bana. Acha kiumane.
Leta hiyo kitabu bwana.
Kusho toka nje tumalizane. Toka nje tumalizane bana.
Sasa unaweza enda nayo.
Kuna picha unapiga.
Unaweza enda nayo sasa.
Ah, taenda nayo bana.
Enda nayo.
Tupatie nini yangu bana. Mimi hata nataka kuongeza kitu kingine hapa.
Ukora gani uko nayo hapa?
Hakuna ukora.
We nani? Wabua.
Boss, boss, nipatie nini?
Wabua.
Nipatie change yangu bana.
Wabua. Leta hii kitabu.
Ah, nipatie change yangu. Boss, nipatie change yangu.
Wabua. Huyu jamaa unamjua?
Si unipatie change.
Leta hii kitabu.
Huyu jamaa mbaki na change yangu kutoka asubuhi.
Alibaki na chechi ukawachia nani?
Eh?
Leta hiyo kitabu.
Boss, tutakosana.
Ukosane na nani? Unafikiri unaogopwa?
Tutakosana na wewe. Si utoke nje basi, toka nje.
Umeona wangapi?
Toka nje tumalizane basi. Toka nje.
Hiyo ndio ukora unakuja nayo hapa.
Toka nje tumalizane basi.
Leta hiyo kitabu wewe.
Sikupati, toka nje tumalizane. Kwani iko nini? Ati? Unaona unapigia watu, unaogopa bwana, nipatie. Boss.
Wacha nikuonyeshe vile nitatoka.
Ah, kuna mimi hata hakuna kitu nakuogopa.
Mimi natoka saa hii.
Toka nje tumalizane. Eh?
Toka saa hii.
Ati?
Acha nitoke.
Toka. Ah, hewa unaniambia nini bana? Wewe hivi ndio umeweza kufanyia watu? Toa change. Ona.
Sijia nini?
Hii ni kipindi.
Wewe wacha hiyo mchezo tafadhali.
Ona. Ona, ona, ona. Ndio ile kamera pale.
Wacha.
Ndio ile ni mchezo. Eh? Ah, si mchezo. Ona, salimia. Nataka usalimie. Salimia kamera pale basi. Eh? Ah, show kufungua mwaka imefika mahali sasa tunaifunga. Na embarrassing moment pia imeweza kuwa fiti venye mmecheki. Pia pale kwa 0 to 100 nimechangamsha ule jamaa wa Dokre, ameweza kunipatia change yangu, lakini bado tumesumbuana pale kidesign. Nimeshukuru sana kwa kuwa show leo. Next week itakuwa bigger and better with lots of surprises. I've been your host, Nicky Big Fish.